Angalau tumepata hata draw, tunamshukuru Mungu.
Panga kupata matokeo ya pointi 3, lakini mmeshika. Nadhani shida ilikuwa nini hasa siku ya leo mbele ya Mtibwa Sugar ambao wamesha kupata matokeo kwao?
Na Mtibwa ni timu nzuri, tunawaheshimu, wamesajili vizuri. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezo, kwa sababu mchezo wa kwanza kila mtu anakuwa na hamu ya kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tumejitahidi tunavyoweza na wenyewe wamepambana, ndio maana matokeo yamekuwa hivi.
Bwana, leo umefunga goli 2 na msimu uliopita umemaliza nafasi ya tatu, umefunga goli 10. Pengine huu ndo mwanzo katika jitihada zako za harakati zako za kukimbia za kufukuza mbio za ufungaji bora.
Mimi naangalia kwanza timu yangu, kikubwa timu yangu tumepata matokeo ndio cha msingi, ndio muhimu.
Captain, uliamua leo penalty ipigwe na nani wakati mmepata mkwaju wa penalty vipi? Ni maamuzi yako au ni kocha alikupa maelekezo?
Hamna, si mtu yote anapiga penalti, alihitaji kupiga mwenyewe. Kwa hiyo mtu akijiamini unamwachia apige, sababu penalti mtu yote anaweza kapiga.
Vipi alama mlizopata lakini na ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, malengo yenu nyie kama wachezaji kuhakikisha kwamba timu inafika katika hatua nzuri msimu huu?
Mapema sana, ligi bado ngumu, kwa hiyo naamini bado tuna nafasi, tutafanya vizuri. Na asante. Angalau tumepata hata draw, tunamshukuru Mungu.
Panga kupata matokeo ya pointi 3, lakini mmeshika. Nadhani shida ilikuwa nini hasa siku ya leo mbele ya Mtibwa Sugar ambao wamesha kupata matokeo kwao?
Na Mtibwa ni timu nzuri, tunawaheshimu, wamesajili vizuri. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezo, kwa sababu mchezo wa kwanza kila mtu anakuwa na hamu ya kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tumejitahidi tunavyoweza na wenyewe wamepambana, ndio maana matokeo yamekuwa hivi.
Bwana, leo umefunga goli 2 na msimu uliopita umemaliza nafasi ya tatu, umefunga goli 10. Pengine huu ndo mwanzo katika jitihada zako za harakati zako za kukimbia za kufukuza mbio za ufungaji bora.
Mimi naangalia kwanza timu yangu, kikubwa timu yangu tumepata matokeo ndio cha msingi, ndio muhimu.
Captain, uliamua leo penalty ipigwe na nani wakati mmepata mkwaju wa penalty vipi? Ni maamuzi yako au ni kocha alikupa maelekezo?
Hamna, si mtu yote anapiga penalti, alihitaji kupiga mwenyewe. Kwa hiyo mtu akijiamini unamwachia apige, sababu penalti mtu yote anaweza kapiga.
Vipi alama mlizopata lakini na ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, malengo yenu nyie kama wachezaji kuhakikisha kwamba timu inafika katika hatua nzuri msimu huu?
Mapema sana, ligi bado ngumu, kwa hiyo naamini bado tuna nafasi, tutafanya vizuri. Na asante.